Ndege inaponunuliwa kuna faida zake ambazo wewe mwananchi wa kawaida utazipata hata bila kuona.
Nasengi na Batanzanien nyonso bolanda PTV, chaîne kitoko vraiment, ezosala vraiment baimage ya bajoueur, eyobimisa bagrand joueur. PTV toujours, on est ensemble, tokos.
Kama mwanaharakati huru Cyprian Musiba, na washukuruni kwa kufika. Mimi kama Mtanzania ambaye ibara ya 18 ya Katiba ya Tanzania inaruhusu kutoa maoni yangu kuhusiana na utawala wa Mheshimiwa Rais, anachokifanya, miradi yake kwa miaka 4. Kwa hiyo wanahabari wenzangu, Watanzania wenzangu, nawashukuruni sana kwa kufika. Na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Niko hapa kuzungumzia mambo mengi, lakini mimi nitajikita kwenye ni kitu gani ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya tangu aingie. Na mimi kama Mtanzania wa kawaida sana, ibara ya 18 ya katiba yetu inaniruhusu kutoa maoni yangu na kuzungumza bila kuvunja sheria. Habari za saa hii ndugu zangu ni waandishi wa habari na Watanzania wenzangu. Kama nilivyosema, kwa majina naitwa Cyprian Musiba Majura Lukanda Nyamagambile. Mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Tanzania, nimesomea Tanzania na nitazikwa Tanzania. Tuna mambo mengi na machache ambayo napenda kuwahabarisha baadhi ya wenzangu na Watanzania wenzangu mlioko nje na ndani, pamoja na wanahabari ambao wamefika hapa kunisikiliza. Mheshimiwa Rais Magufuli ni rais wa tano katika nchi yetu kwa mujibu wa historia. Tulianza na Mwalimu hayati baba wa taifa, alifanya mengi mazuri na tunamshukuru sana baba wa taifa aliko, kwa pumzike salama. Akaja mzee wangu Mwinyi, alifanya yake mazuri, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Akaja Mheshimiwa Mkapa, alifanya mengi mazuri, Watanzania mnayafahamu. Akaja Mheshimiwa Kikwete, akafanya mengi mazuri, Watanzania mnayafahamu. Sina sababu ya kuyazungumza kwa sababu ni miaka zaidi ya 30 imepita na kilichofanyika kila mtu aliona na kila mtu anajua. Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano ndo nimejipambanua sana mimi kumzungumzia kama mwanaharakati, na mara nyingi huwa najaribu kusema ninapokuja hapa huwa napenda nitoe tahadhari. Mimi sijatumwa na Ikulu, sijatumwa na CCM wala serikali. Serikalini kule kuna Dr. Abbas, lakini mimi naongea kama mwanaharakati huru, sijatumwa na mtu yoyote. Nina mapenzi mema tu na serikali yangu na rais wangu. Amefanya nini Mheshimiwa Rais Magufuli? Nikianzia na ndege. Kutoka ndege moja kama mtakumbuka ya rais, yani ukimtoa zile ambazo alikuwa nazo Mwalimu Nyerere, baadaye zilipotea karibu ndege 13. Lakini ikanunuliwa ndege moja, nakumbuka waziri alikuwa ni Mramba, ndiye alinunua ndege moja, kutoka ndege moja mpaka ndege 7 za serikali za shirika la ndege Tanzania ATCL. Ni achievement, ni jambo kubwa. Nchi yetu ilikosa nembo. Moja ya faida ya ndege, ndege yetu pekee ikienda nje inakuwa na bendera yetu. Lazima mjue hivi, inakuwa na bendera yetu na ina baadhi ya rasilimali zetu. Ndege kama ndege, kutoka ndege moja, naomba mnielewe, mpaka ndege 7. Maana Mheshimiwa Rais kwenye utawala wake wa miaka 4 amenunua ndege 7 cash, hajakopa. Watu wengine wanaweza kuwa wanasema ndege ya nini? Maana kuna watu wamekuwa na hoji, ndege ya nini? Ndege ya nini? Lakini ndege ni biashara. Biashara ya ndege unaweza usione, lakini ndege inaweza kaleta watalii 100 kutoka China, wakaja na dola zao milioni 3. Hizo dola zao serikali inapata kodi kutoka kwenye hizo ndege, hizo dola walizoleta hizo, serikali itapata kodi pale. Serikali ikisha kupata kodi, hiyo fedha inakwenda hazina.
Hiyo fedha ikisha kwenda hazina, maana yake ni kwamba watoto wetu watapata kwa maana ya elimu bure, itakwenda kwenye mikopo ya vyuo vikuu, itakwenda kwenye afya, itakwenda kwenye barabara, itakwenda kwenye maeneo mengine muhimu katika nchi yetu. Ndio maana ya ndege. Ndege haiwezi kanunuliwa mimi nikapanda, si nani akapanda, hapana. Ndege inaponunuliwa kuna faida zake ambazo wewe mwananchi wa kawaida utazipata hata bila kuona. Ndio maana ya ndege. Sasa kuna watu wamekuwa na hoji, mimi ndege itanisaidia nini? Nadhani ni watu ambao ndio uhuru wa kujieleza huo, lakini mimi nadhani ndege ina faida na Rais Magufuli anahitaji sana kupongezwa, kwa sababu mtakumbuka nchi kama Rwanda yenye watu karibu milioni 3 tu inakuwa na ndege zaidi ya 8 mpaka 11, alafu Tanzania hatuna ndege yenye watu milioni 55. Alafu unakuta kuna mtu na yeye anajiona kwamba amefanya. Kwa Rais Magufuli amefanya jambo kubwa sana, kubwa la heshima. Amerejesha nidhamu, amerejesha heshima ya usafiri wa anga katika Tanzania. Amerejesha heshima ya usafiri wa anga katika Tanzania. Naongea haya kama mwanaharakati huru. Ibara ya 18 ya katiba yetu inaruhusu sisi wa Tanzania wenye nia njema na taifa letu tutoe maoni yetu kwa nia njema. Ndio maana nikasema tulikuwa na ndege moja tu, kutoka ndege moja mpaka ndege 7 na hatujakopa. Maana yake ni kwamba huyu rais yuko serious na kazi yake anayoifanya, na wajibu wa sisi wa Tanzania ni kumwombea na kumsupport na kumsaidia na kumlinda. Hasa nyinyi vijana mlioko hapa na mnaonisikiliza na mnaonitazama, nchi hii nyinyi, nchi hii, hatima ya nchi hii iko chini ya vijana. Wajibu wenu vijana wa Tanzania, wa makabila yote, wa rika zote, ni kumsaidia rais. Hatima ya nchi hii iko mikononi mwenu kama vijana. Mna wajibu wa kulinda na kutetea taifa lenu. Whether umekula, whether hujala, nchi hii wewe ndo una haki ya kuilinda. Hawezi kutoka mtu Rwanda au Burundi au Marekani au Ufaransa aje ailinde Tanzania. Mheshimiwa Rais Magufuli muda wake ukiisha atapita. Hatujui nani atakayekuja. Anaweza kuwa miongoni mwa nyinyi mliokaa hapa vijana nyie, baada ya miaka kadhaa mmoja akaja kuwa rais hapa. Kwa hiyo wajibu wetu kama Watanzania na hasa vijana ni kulinda taifa lenu na kumtetea rais wenu kwa nguvu zote. Hiyo nilikuwa sehemu ya ndege. Kwa nini tunapaswa kumpongeza rais kutoka ndege moja miaka 30, ndege moja mpaka ndege 7 amenunua keshi. Alafu naona watu wanakuja wanasema nadhani tuna haki ya msingi ya kumshukuru Mungu kwa hilo. Nakuja kwenye reli, bado kwenye usafiri hapo hapo kwenye reli. Tulikuwa na reli ya kati nzuri kabisa. Mimi nakumbuka nimebahatika kulia pale Tabora Urambo, baadaye mjini pale tulikuwa tunatoka Tabora pale kwenda Mara kule kwa treni, lakini baadaye treni zikapotea tu, treni zikapotea, zikapotea, maroli sasa ndo yakaanza kufanya kazi ya usafiri na mabasi. Lakini Mheshimiwa Rais Magufuli kwa sababu anatambua amekaa serikalini miaka zaidi ya 30, anajua kiu ya Watanzania ilikuwa ni nini. Akaamua badala sasa ya kuja na reli ile tuliyokuwa nayo ya Mjerumani, maana ile reli alijenga Mjerumani akishirikiana na rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Nyerere, akaamua kutuletea reli ya kisasa kabisa SGR. Karibu trilioni 7 pale zinakwenda, ni hela wa Tanzania. Hatujaomba kokote, ni kodi zenu.
Nyinyi online TV hapa mnadhani hamchangii taifa, mnachangia. Ile milioni 1 unayolipa TRA inarudi kwenye mzunguko wa maisha ya mwanadamu wa kila siku. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnachangia huo ujenzi wa hiyo reli. Kwa hiyo anatujengea reli nzuri ambayo faida zake ni nyingi. Utatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza unatumia masaa 7, ukienda kwa ndege labda ni saa 1 dakika 45, saa 1 hivi, au Dodoma hapo dakika 45 mpaka saa 1 kwa ndege. Lakini kwa reli unaweza kutumia masaa 6 mpaka Mwanza. Kwa mimi ambaye nakaa Mara, nitakwenda pale Bunda, nitafanya shughuli zangu, nitarudi Mwanza, nitapanda hiyo reli ya kisasa, nitarudi Dar es Salaam.
Nasengi na Batanzania nyonso bolanda PTV, chaîne kitoko vraiment, ezosala vraiment ba image ya ba joueur, ezobimisa ba grand joueur. PTV toujours, on est ensemble, tokos.
Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia PTV Tanzania. Mungu na akubariki.